Kwa sababu uimbaji siku hizi hata huko kote mkiangalia wa Injili wameugeuza mpaka kuna jina sasa hivi unaitwa ambao silipendi, wasanii wa nyimbo za Injili. Inapokuja kwenye habari ya Injili hakuna usanii, kuna utume. Umeitwa kufanya nini? Sasa mkikutana pale, ule wimbo wenu ambao mmekusudia nyimbo mbili, mmeambia mtaimba sadaka, tajeni kwa jina. Alafu tengeni watu wawili au watatu ambao wanaombea ule wimbo, na kila mmoja ataje kitu ambacho mnahitaji ule wimbo ufanye. Fanyeni hivi katika nyimbo zenu, msiende kuimba kabla ya kuziombea nyimbo zenu na kuelekeza zikafanye kitu gani. Haleluya. Waimbaji, niko na nyie bado, niko na nyie bado. Nyie ni binadamu, mna madhaifu yenu, najua kabisa. Msikubali madhaifu yenu yapunguze huduma yenu. Sikia hii sentence. Tunapaswa kujitazama sisi wenyewe kama mali ya Kristo. Haleluya. Walionunuliwa kwa bei. Tunapaswa kujiona kama mali yake ya kutumika kama atakavyotuelekeza. Sasa pastor, hapo unamaanisha ni kwa waimbaji? Mwambie Mungu, natoa mfano. Mmekutanika pale, mmeshikana mikono. Mimi ndio nimeteuliwa kuomba, ni mwimbaji katika hiyo kwaya. Ombea. Nasema wimbo wetu unaitwaje ule wimbo bwana? Mwerezi. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya wimbo wa Mwerezi. Tutaimba kwenye ibada leo kabla ya mhubiri. Tunakusihi wakati tukiimba huu wimbo, ubongo uliofungwa ili usielewe neno ukafunguliwe. Huenda mimi nimesukumwa kuombea hilo peke yake. Tukitoka hapo, kuna mwingine amesimama baada yangu hapa, naye anaambiwa na wewe omba. Na yeye anasema, Mungu, tukiimba wimbo wa Mwerezi, mtu ambaye amekata tamaa na kuingia kwenye msongo wa mawazo, anayewaza kujiua, akapate tumaini jipya. Unamaliza, anakuja mwingine. Mnashangaa mtu anakuambia, nilivyokuwa nasikiliza ule wimbo wenu nilisikia nguvu mpya ndani yangu. Mungu atusaidie sana.